Kadi ya kliniki unayo?
Ah, sijaibeba.
Hujaibeba lakini unayo?
Eh. Kwa nini?
Si lazima tuwe na faili lako.
Eh?
Lazima tuwe na faili lako, na faili bila kadi itakuwa sio faili.
Unajua ni kazi gani? Ila hii wiki sijui imekuwaje, kama najisikia vibaya vibaya, nakosa hadi hamu ya kula.
Kunywa maji mengi.
Kunywa maji mengi. Maana nikishakunywa dawa, yani chakula tena sitaki kabisa. Na nikila kidogo naona nashiba.
Kunywa tu maji mengi.
Sasa mwambie jamaa yako,
Mm.
unaona hichi hapa kinaitwa Unigold.
Mm.
Hichi, si ndio?
Mm.
Hichi ni kiaina nyingine. Kwa hiyo hapa nimekupima kwa aina mbili.
Mm.
Sawa?
Mm.
Aina hii inaonyesha umepata mafanikio kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Aina hii bado iko nasa nini, iko medium.
Mm.
Mstari umekatika. Sasa jana nilikuwa naongea na wanaotengeneza hivi vipimo, wanaosambaza, taasisi moja ya Kimarekani.
Mm. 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 Mm.
Kesho wanaweza wakanipa jibu.
Mm.
Sawa?
Mm.
So nimewauliza, hivi ni kweli mnatoa vipimo vyenye maji tofauti, tarehe tofauti? Wameshtuka na jambo hilo, ila wamesema kesho wananipa jibu.
Mm.
Sasa wakinipa jibu,
Mm.
kama ni kununua, inabidi tununue kipimo cha Unigold ambacho chenye kila kitu chake kiko sawa, alafu tupime kwenye Unigold ambayo kila kitu chake hakiko sawa, alafu tupime.
Mm. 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 Mm.
So hii ni mara ya pili na kupima.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo mara ya tatu,
Mm.
kwa mtazamo wangu tutakuwa tumepata jawabu zuri.
Mm.
Kiswahili unaelewa lakini?
Yaani bado.
Nasema hivi, nisikilize tena kwa mara ya mwisho.
Mm.
Nimekupima kwenye vipimo aina mbili. Halo. Nzuri, nipe kama dakika 10 hivi. Nimekupima kwenye vipimo aina mbili.
Mhm.
Yaani kampuni mbili tofauti. Hapo umenipata?
Ehe. Kwenye kampuni ndo nimeelewa sasa. Mhm.
Kampuni moja inatengeneza vipimo hivi ambao hichi kirefu.
Mhm. Mhm.
Kampuni moja inatengeneza hii Unigold.
Ehe.
Sasa jana kwenye kupita pita kwangu kwenye mitandao, niliamua kuitafuta hii kampuni inayotengeneza Unigold.
Mm. Mhm.
Sawa.
Ndio.
Nikaiuliza,
Mm.
nyie mnatengeneza hivi vipimo, kwa nini tarehe zake ziko tofauti?
Mm. Mhm.
Sawa.
Ndio.
Yaani kipimo kina tarehe yake, maji na tarehe yake, box na tarehe yake.
Mhm.
Wao wakashtushwa na jambo hilo, wasema ni kitu hakiwezekani.
Mhm.
Sasa sikutaka kubishana nao, nimesema naweza kufanya booking ya boksi moja lenye kila kitu sawa.
Mm. Mhm. Mm.
Wakaniambia siku ya kazi ambayo ni kesho.
Ndio.
Kwa hiyo wakinijibu kesho kama wanaweza wakaniuzia,
Mm. Mm. Ndio.
nitamwambia jamaa yako anunue.
Mm. Mm.
Akishanunua tupime kwenye vipimo vitatu.
Mm. Sawa.
Kipimo cha kwanza Unigold hiyo ambayo watakaonipa, kipimo cha pili Unigold hii, kipimo cha tatu hichi.
Mm. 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 Sawa.
Hapo umenipata vizuri?
Ya, hapo ndo nimekuelewa.
Sasa mueleze yeye na hata ndugu mdogo wake, mwambie tusubiri jibu kesho.
Mm. Mm.
So kesho watu tunakuwa makazini.
Mm.
Kesho na imani mpaka kwenye saa 5 6 hivi tutakuwa tumepata jibu, kwa sababu hapa majibu yanatoka tofauti.
Mm. Jibu. Mm. Tofauti tofauti. Mm.
Huku unasema umebakiza 5%, huku majibu hayaeleweki.
Mm. Mm. Mm.
Huu mstari wa kwanza umetoka kwenye wekundu umekuwa kwenye kaki,
Mm.
huo wa control upo vile vile.
Mm.
Sio kama unanielewa vizuri. Na sasa hivi kuna dakika 10, ngoja tuongeze dakika 5 zingine.
Mm.
Lakini anitafute kuanzia saa 5, saa 4:30 kesho.
Mm. Kesho.
Wake wenzetu wazungu wanafanya kazi saa ngapi watakuwa wako ofisini?
Mm.
Tutaacha labda kwenye saa 1 hivi, saa 2 tutaanza kuwakumbusha.
Mm. Mm.
Naamini mpaka mchana nitakuwa na jawabu.
Okay. Kwamba jibu liko hapa au liko hapa.
Do, bwana, wewe ni kabila gani unielewi jamani? Nazungumza Kiswahili na wewe ni Mtanzania.
Sawa, nataka nielewe zaidi.
Hebu ni hivi, nisikilize.
Mm.
Mimi Msigwa
Mm.
nimejaribu kuiuliza kampuni inayosambaza vipimo hivi vya Unigold.
Mm.
Sawa.
Unanisikiliza vizuri? Hii ndio mara ya mwisho, sirudii tena.
Mm.
Nimewauliza hivi hivi, ni kwa nini mnasambaza vipimo vyenye expire date tofauti?
Mm. Mm.
Nao wakasema ni jambo haliwezekani. Nikasema basi mtanipa oda, yani mtaniuzia vipimo vyenu
Mm. Mm.
ambavyo tarehe zake inaenda sawa.
Mm.
Wakaniambia watanijibu Jumatatu
Ambayo ni kesho.
ambao ni kesho.
Sawa.
Si kama unanielewa.
Ah, nimekuelewa vizuri.
Sasa tuombe Mungu tufike kesho kwenye saa 4 tutakuwa na jibu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Tukishakuwa na jibu kama kweli wanavyo vyenye expire date moja, ndio tutamwambia jamaa yako anunue.
Mm. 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 Mm.
Sawa, akishanunua tutaweka vipimo vitatu.
Ndiyo. Sawa.
Tutaweka hichi kirefu, tutaweka hii green gold na tutaweka na hiyo gold hiyo ambayo tutaonesha na tarehe zake kila kitu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Alafu tuone majibu yake yatakuwaje.
Sawa.
Hapo umenipata kidogo?
Mm.
Kwa sababu hichi ambacho mimi nakiamini kinaonesha wiki mpaka sasa hivi ni saa dakika 13, yani kama vile maambukizi umeanza jana.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Wewe tatizo una muda nalo gani?
Sasa 2010, yaani mimi sina, sijui ni lini.
Miaka mingapi umekula karanga?
Ni miaka 7 sasa.
Haya, sasa hichi kipimo kinaonyesha kama umeambukizwa juzi au jana.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa tunataka tupate uhakika kwenye vipimo vyote hivi ili tujue kweli huyu mtu ni mzima au sio mzima.
Mm. Msimu.
Nafikiri hapo umenipata vizuri.
Eh, nitakiwa ionyeshe kwamba tatizo ni la muda mrefu. Mm.
Nasema hivi, bwana, wewe hujanywa chai au na umefunga?
Mm.
Maana sisi tushamaliza kufunga. Nisikize Kiswahili, nasema hivi, hichi kipimo kirefu, hichi kirefu kinaonesha maambukizi yako ni ya siku 2-3, na wewe una miaka zaidi ya 7 una maambukizi.
Mm. Sasa ya muda mrefu na ya siku chache tofauti yake ni nini? Niambie, ni vizuri mimi nauliza, naona kunakuwa kwamba tatizo limekomaa sana au tatizo lime Mm.
Yaani ni sawa sawa, tatizo kwa kipimo hichi inaonyesha tatizo limeisha kwa 98%.
Mm.
Hichi cha kwanza tatizo limeisha kwa 98%.
Mm. Mm.
Hichi cha pili kwa 50%.
Mm. Sawa.
Sasa jana nikaona hapana, hebu nipate ukweli wa hii kampuni inayotengeneza Unigold.
Mm. Mm.
Ni kweli wanatengeneza vipimo hivi au hichi ni kopi?
Mhm.
Au wanaosambaza vipimo hivi ni tofauti na wanaotengeneza, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Sasa wao walishtushwa na kauli hii kuwa kwa nini Unigold iwe na tarehe tofauti.
Kwa na mwenzako.
Sawa. Ndio kesho wamenambia siku ya Jumatatu watanipa jibu. Sasa nakwambia kwenye mpaka saa 4 Mungu akipenda tukiwa hai nitakuwa nishapata jibu. Nikipata jibu ndio tumwambie jamaa yako anunue, tuagize. Tukishaagiza
Mm.
tuje tupime vyote. Unigold hii yenye vipimo tofauti na Unigold hiyo yenye vipimo real.
Mm. Mm. Wanaowaambia wanaokubaliana nao wenyewe. Mm.
Na hichi kipimo ili tupate majibu sahihi.
Sahihi. Sawa.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Mwambie kesho kwenye saa 4:30 au saa 5 Msigwa anasema nipigie.
Mm. Sawa.
Sawa? Tumefikisha dakika 15.
Mm.
Sawa, hichi cha kwanza mstari uko wiki.
Mm.
Na hadi sasa tushatumia dawa siku ngapi?
Siku 13.
13 hadi leo.
Mm. Ndiyo.
Unaona, ina maana nimekutibu kwa muda wa siku 13, tumepata 90%.
Mm. Mm.
Kwenye hichi Unigold 50%.
Mm.
Sawa? Kwa sababu iko kaki badala ya wekundu. Na hakijasafika vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo tuombe Mungu tuamke salama kesho.
Kwa sasa kwa utaalamu wako ambapo sababu mimi sio wa kwanza kuja kutibiwa, si ndio?
Waga inakuwaje kwa siku kama yani kama mtu akipima kwa wiki 2 ambayo tatizo unahisi kama
Inategemea na dawa na damu ya mtu.
ina
Kuna mtu anaweza akachukua muda mrefu kupona, kuna mtu anachukua muda mfupi kupona, kuna mtu anachukua wiki anapona.
Mhm. Okay. Sawa.
Kwa inategemea.
Sawa.
Kwa wewe nimechukua siku 13 nimemaliza 98%.
Mm.
Kwa sababu hapa imebakia ni alama tu ya kaki, ule mstari wa positive umeondoka.
Mm.
Mpaka sasa hivi dakika 16 na dakika 17 sasa hizi.
Mm.